Marekani imehimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya jana Jumanne kuzingatia kuchukua hatua za kukomesha vikosi vya Rwanda na waasi wa M23 kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku mzozo huo ukiendelea kuongezeka. Kaimu balozi wa Marekani kwa UN Dorothy Shea hakueleza kwa baraza la wanachama 15 ni hatua gani inaweza kuchukuliwa, lakini baraza hilo lina mamlaka ya kuwekewa vikwazo. Tunataka kusitisha na kumaliza mapigano haraka iwezekanavyo. Rwanda lazima iondoe wanajeshi wake DRC. Rwanda na DRC lazima warudi kwenye meza mazungumzo na kushirikiana katika kupatikana kwa suluhisho endelevu na la amani, Shea aliambia baraza la usalama. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliandamana hadi Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo, siku ya Jumatatu, katika hali mbaya zaidi ya mzozo uliodumu kwa muda mrefu katika mwongo mmoja. Kongo ilishutumu Rwanda kwa kutuma wanajeshi wake mpakani, huku Rwanda ikisema mapigano karibu na mpaka yanatishia usalama wake bila kuzungumzia moja kwa moja iwapo wanajeshi wake wako nchini Kongo. Katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba alitaka vikwazo kuwekwa dhidi ya viongozi wa kijeshi wa kisiasa wa Rwanda, kuwekea vikwazo vya silaha, kupigwa marufuku kwa ununuzi wa maliasili za Rwanda na kuzuiwa kwa wanajeshi wa Rwanda kutoka kwa ujumbe wa kulinda amani Umoja wa Mataifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.